Praise be to God. Let's give him a clap offering. It's in order. Amen. Amen. Let's take our seats. We are thankful to do this final session together. I've been thinking as we were walking down from upstairs that this cannot be the last session. It just means that we are going to adjourn. You know what adjourn means? Adjourn means to put a temporary halt. We shall come back again. Tell your brother, your neighbor, your sister, we shall revisit. We shall come back again. And we shall negotiate with Meshack. We are at a good place to negotiate. Tuna negotiate na Meshack. Akikuwa mgumu, tuna negotiate na bosi wake. But we are very grateful, Meshack, for you to have come to us together with your team. We know that you're a repository of God's grace from those early years, and we are thankful to have the opportunity to receive you. Those old days we used to say that, kwenda kusikiza neno la Bwana ni kama tunafaidi mhubiri. Tunarebesha mkutano. Siku hizi ni sisi tunarebeshwa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tunashukuru Bwana sana kwa sababu ya nafasi hii. Ningependa tuingie kwa neno, lakini tutapatia Meshack nafasi hii. Tuko kwa mikono yako, naona inakaribia saa 10 imebaki dakika 7, lakini tuko mikononi mwako mpaka saa 11:15. Tunatumia mamlaka ya kiutume kusimamisha maziwa ya ng'ombe. Kwa sababu tulipewa mamlaka juu ya ng'ombe, si ndio? Yes. So ng'ombe zibehave kwanza tusikie neno. So let's all be upstanding as we welcome Meshack to share the word of grace with us.
Thank you, thank you, thank you, Simon and Winnie, for the honor of coming to share on this table. It's the table of the Lord.
Hii ni meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. So you may be seated. Thank you. God bless you.
Naomba tuketi.
I want to bring in some of the leaders we came with. I'll not take a lot of time.
Nakuleta
By 5, I'll be through, or before 5, somewhere there. About an hour or so.
Sitachukua muda mrefu.
Simon is so generous with his time.
Najua ya kwamba Simon ako na mkarimu sana kwa wakati wake.
And that's okay.
Hiyo iko sawa.
So let's have leaders we came with, George, Daniel, those are those working.
Nataka kuwatambulisha wale viongozi tuliokuja nao, George, Daniel,
And Pastor Mary from Ndonyo Njeru.
Mchungaji Mary kutoka kule Ndonyo Njeru.
Nataka mkuje mbele mtusalimie hapo. Sema maneno, unafanya nini? Huduma gani? Hapa tu.
Alright. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naguruma, sauti yangu ni mzito. Mimi naitwa George Kishero, nampenda Yesu. Katika chini ya Apostle Meshack, Kings Gate Fellowship. Tukiwa kule tunatumika kwa huduma ya worship. Amen.
This is our worship leader, an elder, family man, very committed, good driver. Leo ametupeleka kweli kweli. Pastor Mary ni wa hapa, neighbor. Salamia hawa watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. My name is Mary Njoroge. Let me use English. Kiswahili ni kidogo, lakini nilikuwa mwalimu wa Kiswahili. By the way, I was a Kiswahili teacher, but I don't use it.
Kuna mkalimani hapa. Karema, ilikuwa Karema Girls ama? Shule yako ni gani? Karema ilikuwa gani? Karema.
Karema Girls, yes.
Karema Girls, yes. Yes.
Yes. My name is Mary Njoroge, and I come from Ndunyu Njeru.
Naitwa Mary Njoroge kutoka kule Ndunyu Njeru.
I minister through Grace and Glory Ministry.
Nahudumu katika chini ya Grace na Glory Ministry.
Grace and Glory Ministry.
Yeah.
Under Pastor Meshack.
Chini ya mchungaji Meshack.
I have known Pastor Meshack for over 30 years. So I know him before the 30 years he's talking about.
Nimemjua mchungaji na nimemjua zaidi ya miaka 30, kwa hivyo namjua hata kabla ya hiyo miaka nasema.
Now, he's been a great pillar in my life.
Amekuwa kizingiti kikuu sana maishani mwangu.
If it were not for him,
Kama haingekuwa ni yeye,
mtoto aliyekuwa ndani yangu ageuliwa na Maherode.
Namba.
But he became a great refuge.
lakini akakuwa mahali pangu pa kujificha.
Ndio sababu mtoto wa Grace na Glory ako hai sasa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa niaba yake. Ni baba yangu wa kiroho na nashukuru Mungu kwa niaba yake. Imekuwa safari ndefu ya miaka 30 na kitu toka nilipotoka shuleni kufunza since 1996. We've gone through hell and back, but we give God glory because we are studying.
Lakini tunampa Mungu kwa utukufu wote.
Nakimbia sana.
It's okay.
Sorry. So it has been the grace of God.
Imekuwa neema ya Mungu.
It was not easy to be understood when you are transitioning from one grace to another.
Haingekuwa rahisi kueleweka wakati unapotoka utukufu moja hadi mwingine.
My brethren did not understand me
Ndugu zangu hawangenielewa
when I started manifesting in the gifts of revelation.
wakati nilipokuwa nadhihirisha hizo vipawa vya ufunuo,
And when I was preparing to sign,
na wakati nilipokuwa najiandaa kuacha kazi,
when I was in the staff room preparing some notes,
nilipokuwa katika hiyo staff room nikijaribu nikitengeneza nakala,
Bwana akaniambia kwamba amepatia mafuta ya mtume. The Lord told me he has given me an anointing for apostolic ministry.
na Mungu akaniambia kwamba amenipa huo mafuta ya kuwa mtume.
Kwa hivyo ikawa vigumu kueleweka.
Gwĩkorwo nĩ ũndũ warĩ mũritũ niĩ kueleweka,
Na ndio sababu mtumishi wa Bwana akawa kimbilio langu.
nĩkĩo ndungata ya Ngai ĩgĩtuĩka rĩrore rĩakwa.
Amenitunza,
Nĩakoretwo arĩ hamwe nani,
nimemkimbilia, nimemlilia, na ninaona kwamba nafika pahali sasa pa kutokesha mwana aliyo ndani yangu.
ngĩtenyera kũrĩ we, ndĩmũrĩrĩire, na nĩho nginyĩte handũ ha kũruta mwana ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo ndĩ haha.
Ndio sababu niko hapa. Tumekuwa nao wiki mbili,
Tũkoretwo nao kwa ciumia igĩrĩ,
mwezi mmoja na wiki mbili.
kwa kahinda ka mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ.
Tulikuwa tumeenda nyumbani kumpumzisha mama yetu
Twarĩ kũrĩa mũciĩ kũhurũkia mami witũ,
kwa sababu aliaga tarehe 11 5 Januari.
tondũ akuire tarĩki 15 mweri wa Januari,
Na ninashukuru mtumishi kwa sababu ya kuchukua hiyo kazi.
na ndĩracokeria Ngai ngatho ndungata yake tondũ wa kuoya wĩra ũcio,
Na ndio sababu tunaendelea kupona katika Bwana
na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kũhona thĩinĩ wa Ngai
baada ya kupoteza mama yetu.
ona thutha wa gũtigwo nĩ mami witũ.
Bwana abariki sana.
Ngai amũrathime.
Tutajuana mara nyingine na tutaendelea kujuana kwa sababu tumekuwa wana wa nyumba moja.
Nĩtũkũmenya hĩndĩ ĩyo, tũgũthiĩ na mbere kũmenyana, tũkorwo tũtuĩkĩte ciana cia nyũmba ĩmwe.
Mungu Baba awabariki.
Ngai amũrathime.
Nina wadada wawili pale tulikuja nao.
Na arĩa ithe witũ erĩ tũkie nao,
Margaret Wave People, Wave of the People.
Margaret.
Mmoja ni dada Margaret Waboi, mwingine dada Margaret Muthoni.
Oh.
Mungu awabariki sana.
Margaret water. Asante. Huyu dada aliniambia tulikuja kuombea mama, alikuwa mgonjwa miaka 2 iliyopita. Akaniambia we no gathika mami, ndera mami. Ananipatiaga kazi kabla haijafika. Na ikafika na tukafanya.
Thank you.
Barikiwe sana. Na hao ni wapendwa wenu. Asante. Hamkujuana. Sasa sasa. Yes.
Yeah.
Sasa mtafutana. Haya, next.
Amen. Nitatumia lugha ya Kiswahili ambayo haina haja ya kutafsiri kwa sababu tuko Kenya na ndio lugha ya taifa. Inaweza kuwa vibaya sana kama mtu haelewi lugha yao ya taifa, lugha ya mawasiliano. Amen. Naitwa Fadhili Daniel, ndio jina ambalo najulikana sasa nalo. Kitambo kidogo nilikuwa naitwa Mohomoki, na lakini sasa nimeenda kiwango kingine, naitwa Fadhili Daniel. Kwa hivyo unaweza kuitana Mohomoki siku hizi nikose kugeuka kwa sababu nishaondokea hilo jina kidogo. Amen.
Nashukuru Mungu kuwa hapa kwa ushirika huu ambao unaongozwa na Pastor Ngure na mke wake. Sio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Tumekuja hapa mara kadhaa na Pastor Meshack, na kila mara ambapo tunakuja hapa mioyo yetu inaburudika sana, inajengwa upya, inaweza kusikia kitu kingine kigeni. Amen. Na kwa hivyo wakati ambapo Meshack aliniambia amepangiwa mkutano hapa tarehe hii ya leo, akaweza kuniambia kila mara akiniambia tuende mahali, hata kama nimepanga mambo mengine huwa ninayapangua na ninaeleza wale ambao ningeenda kwao sababu ya kupangua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika ushirika ambao unaitwa Joyland Bible Church, ambao zamani ulikuwa unaongozwa na Meshack, sasa uko chini ya Bishop James Njuguna. Katika kanisa letu la Joyland tuko na tumedividia na regions 6 hivi. Mimi ninaongoza region letu la Nakuru. Kwa hiyo hata Meshack ako chini yangu. Hiyo ndio ukubwa inafanyaga kazi. Alituondokea na akaweza kutupatia nafasi ya kwenda mbele. Kwa hivyo naongoza Nakuru region ambaye ako, lakini mimi nahudumu kanisa katika county ndogo, sub county ya Molo. Pale Turi kuna shule inajulikana sana ya kitaifa inaitwa St Andrews. St Andrews. Kuna pia kampuni ya maji inaitwa Keringet. We are right opposite gate ya Keringet Water Company ambayo sasa imechukuliwa na kampuni ya Coca-Cola Company. So tuko pale Turi na tuko makanisa mengi sana ya Nakuru, tuko na makanisa kama 13. Kwa hivyo labda kama ingekuwa ni kujiita majina ningejiita Bishop Daniel Fadhili ama Fadhili Daniel Muhumuki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme hivi, kutembea kwangu na Meshack kwa miaka mingi, kwa sababu sio mwaka mmoja, aliweza kugundua neema iliyokuwa ndani yangu miaka mingi iliyopita, na ni neema ya kuzungumzia families, familia. I major mainly in our ministry kuzungumzia familia. Kupitia sasa ufunuo ambao tuko nao wa kitume, the Apostolic Season, kwa sababu nyumba isiposimama ama nyumba zetu zisiposimama vile inavyotakikana, then hauna ruhusa ama uruhusiwi katika majira haya tupo kusimama mbele ya watu kuambia kitu. So family comes first. Your family, my family has to come to God's order. Mume na mke waje pamoja na kupata mawazo mamoja kutoka kwa Bwana, ndio nyumba zao zisimame. Bwana Yesu asifiwe. Na katika changamoto hizo za kuhubiria kwa sababu tuna meja na wahubiri, unakuta nyumba za wahubiri wengi wetu hazijakaa vizuri. Hazijakaa vizuri vile Bwana angetaka zikae. So hapo ndipo kuna kazi ngumu. So we are majoring on family, calling to order wanaume, hasa wanaume. Wanaume kwa sababu hao ndio wagumu sana. Hao sasa mwanaume akishughulikiwa na Kristo aweze kupata nafasi kupenya ndani ya mioyo yao, leo utakuta jamii zetu zinaweza kuendelea na zinaweza kufika mahali ambapo Mungu anataka zifike. So when God is able to penetrate through the hearts of a man, the male, mambo mengine itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So hapo ndipo tuko na tunatumia ile andiko Genesis 2:24, a man shall live. He has to live. He must live. Praise the name of Jesus. He must forsake. Na sio rahisi. Mimi nilikuwa Mkikuyu zamani. Nilikuwa Mkikuyu zamani. Nafikiria muelewe yule, nilikuwa Mkikuyu zamani. Sasa kile nimewachiwa sasa ni lugha ya Kikuyu. I can speak Kikuyu, but I'm not a Kikuyu. Nĩ tondũ Ũgĩkũyũ nĩ ũrĩkĩtie kweherio thĩinĩ wakwa. Ũgĩkũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũmunywo thĩinĩ wakwa na ũkaribaribwo.
Ukikuyu imenyong'olewa ndani yangu.
Na ũkaribaribwo. Leo hii nikienda mahali tulizaliwa Nyeri pale Othaya, mahali mzee hayati Kibaki alizaliwa, it's funny, naona kama niko nchi ya Ethiopia, naona ta deja wa bũrũri wa Kenya.
Kama niko nje ya nchi ya Kenya.
Praise the name of Jesus. Najiona kama na si mimi nilifanya hivyo, nikagundua kumbe Bwana akianza as Martin was sharing with us, kumbe kazi Bwana akianza ndani yetu na sisi tujipeane, anaikamilisha. So nikienda pale hata wanasemaga ũraria ta mũndũ wĩrutĩte, tarĩ Gĩkũyũ wĩrutĩte. Hiyo majina uko nayo ulizaliwa nayo ama naambia nikupewa nilipewa, lakini mimi sio wa hapa, nimekuja hapa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hiyo ndio kazi tunafanya tukiwa chini ya baba yetu Meshack hapa katika huduma yetu ya Joyland Bible Church. Na niseme Pastor Ngure, nimefurahi kuja hapa na makaribisho. We feel the warmth, the welcome, the acceptance, and we can freely minister here. So God bless you.
Thank you. So he's as my overseer because I'm leading a church in his region. So we had to learn how to discern authority. When we go out in the translocal, he's under me.
Tujua namna ya kugawanya haya mamlaka.
When we go out, oh, imesikika.
Yeah.
When you go to the region, he is the lead.
Wakati ninapoenda katika hiyo eneo, yeye ndio kiongozi na keti chini.
I submit. The Bible says, submit one another out of reverence for Christ.
Ile kwa sababu inasema tunyenyekeane kwa sababu ya kumcha Kristo.
And all authority comes from God the Father.
Na mamlaka yote yanatoka kwa Mungu aliye Baba.
And you are not God, I'm not God.
Na wewe sio Mungu, mimi sio Mungu.
So we can submit one another.
Na kwa hiyo tunaweza nyenyekeana chini ya mtu na mwenzake.
James amesema, James Njuguna is our bishop.
James Njuguna ni askofu wetu.
I handed over to him
Nilipeana mamlaka kwake.
more than 20 years ago. Okay, there were others who came and left.
Zaidi ya miaka 20, hata kama kuna wengine walikuja na wakaondoka.
When they call a meeting for local church leaders, I go
Akiita mikutano ya viongozi wa makanisa, mimi naenda
as the pastor of Kingsgate Church.
kama mchungaji wa kanisa la Kingsgate.
And we submit. What he says, sema makanisa yote taxation, kila mtu alete tax ya kanisa yake, tunapeleka.
Najinyenyekesha.
That's how to live long.
Hivyo ndivyo ya kuishi kwa muda mrefu.
If you fight for power, if you keep fighting and striving for positions, you will die early.
Ukianza kupigania vyeo utakufa mapema.
Na kukimbishwa hospitali kutoka kwa pulpit. So Simon ameniambia hii mkutano leo iko na washirika, kwa hivyo nisiongee sana mambo ya viongozi. Yes, so acha tutaongea hiyo siku ingine. I believe in relationship, genuine relationship.
Naamini sana mahusiano ambayo ni ya kweli.
That's another re to add to Martin's teaching.
Hiyo ni kitu kingine cha
Another relay. I believe in genuine relationships.
kuongeza katika yale mambo tulifundishwa na Martin ya kwamba kuwa na uhusiano ambao ni wa kweli.
Very, very, very powerful concepts of the apostolic, where we are going with the apostolic.
Hicho ni kigezo muhimu katika ile safari tunayoenda ya kiutume.
And he mentioned those re.
Alizungumza kuhusu hayo mambo matatu.
For people to relate for 30 years, 25 years, 10 years, 5 years, it's no joke.
Watu kuhusiana katika miaka 30, 25, 20, 10, 5 si rahisi.
And relationships are tested.
Na mahusiano huwa yanajaribiwa.
You will offend one another.
Unaweza kuwazana na kosa kuelewana,
You will misunderstand one another. But that doesn't mean you just go, walk, walk and go.
lakini hiyo haimaanishi ya kwamba uondoke na uenende.
You'll keep walking and going throughout.
Utaishi kwenda kuondoka na kwenda mbali.
Because you will leave people who have one type of problem.
Kwa sababu utaacha watu wako na aina moja ya shida na uende kwa watu wa aina nyingine,
When you go to another people, you find them, they don't have this problem,
ukute ya kwamba hawana shida hii, lakini wako na shida nyingine.
but they have another one. So you have to know how to still navigate that one.
Na kwa hivyo utahitajika jinsi ya kuishi na wao.
You run again or you go to another one
Ukitoroka hapo uende kwingine ambao hawana hii, kwa sababu hana shida hii.
because they don't have this problem. So you go in cycles
Utaenda katika mviringo
until you get ugonjwa unaitwa kizunguzungu. Or ushikana na Masai. Inaitwa roho ya nomads, nomadic spirit in the church.
Hiyo roho ya kuhamahama.
The spirit of nomads.
Hiyo roho ya kuhamahama.
In West Africa wanaitwa the Fulani. Wanaitwa Fulani, si ndio? There's a tribe in West Africa that moves from east to west, grazing and taking the animals from one position and another.
Watu ambao wanahamisha mifugo wao kutoka mahali pamoja pa malisho mpaka kwingine.
So for us to relate with these people, don't think it's automatic, don't think it's what, because we are not, we don't even use the same name ministry. We don't use, we are not in the same location.
Kwa hivyo kuhusiana na watu hawa ambao hatuko kati chini ya huduma moja, hatupeani majina ya huduma sawia, na kwa hivyo sio rahisi.
Different backgrounds.
Watu ambao siku zao za hapo awali ni tofauti.
Like when we met with Simon, he's a very sharp man.
Wakati tulipokutana na Simon, alikuwa ni mtu ambaye ana hekima sana,
Engineer, speaks very fast.
mhandisi ambaye anaongea haraka.
I was wondering, God, umeniletea mtu mwingine pia wa kufanya tufikirie vizuri. Sometimes we shared some of the burdens he was carrying for the ministry.
Wakati mwingine tulikuwa tunazungumza kuhusu mizigo ambayo ilikuwa imebeba kwa sababu ya huduma.
Sometimes back. When he was going through transition
Wakati alikuwa anafanya huo urekebisho
with Winnie for 3 hours, 3-4 hours. We talked for about 3-4 hours.
wakiwa pamoja.
1, 2. Hey, my friend, 4, 3, 4 hours. The things were so heavy, I didn't sleep that night. They left and
Mambo yalikuwa magumu sana, sikuweza kulala usiku ule
whatever they shared.
kwa sababu ya kile tulichokishiriki.
So it's very easy to say, Lord, sitaki burden za watu. Wacha kila mtu akae na mambo yake. Everybody with his own, carry your own burden. There is a scripture that says that.
Kila mtu abebe mzigo wake, na najua kuna andiko linasema ya kwamba kila mtu abebe mzigo.
There is also another scripture that says, carry one another's burden.
Na pia kuna andiko lingine linasema tubebeane mizigo.
So when you don't want to carry anybody's burden, the Holy Spirit sends you to this scripture.
Kwa hivyo kama hutaki kubebeana mizigo, kwa hivyo usisikize haya hili andiko.
When you need to tell somebody to carry their own burden, there is also another scripture that says that.
Wakati unataka kupotaka kuambia mtu ajibebe mzigo wake, kuna andiko linalosema hivi.
The word of God is perfect.
Na hayo yote ni neno la Mungu ni kamili
Can fit any situation, every situation.
na linalisha kila hali, na ninafurahia kuhusu hilo.
And I'm happy about that. I think we should be hearing this, what these leaders are saying, so that you don't think we are just talking an apostolic that's just high revelation, but it's not working in real life.
Nafikiri ya kwamba ni vizuri kusikia viongozi kama hao, usifikirie ya kwamba kiutume ni jambo la juu tena bila kuzingatia mambo ya kimsingi,
As Daniel was saying,
kama vile Danieli amesema.
early days when we met, hatukuwa tumejuana, was he's the one who reminds us in a meeting in Kericho, a huge meeting of leaders, ilikuwa imejaa.
Na hizo siku za hapo awali hatukuwa tumejuana, ni yeye ambaye hutukumbusha. Mkutano mkubwa kule Kericho ambao watu walikuwa wamejaa.
And then we gave a chance ati mtu mwenye anataka kusema kitu aseme, akasimama. And he said, me, I have a problem with my wife. If you don't help me now, it's difficult. It's tough. You know, people don't talk like that in meetings.
Akasema ya kwamba mimi niko shida mke wangu na kwa hivyo ni gumu.
A leader, you don't tell others you have a marriage issue. What has it to do?
Na sio kama kiongozi si rahisi kuambia watu wengine uko na shida katika ndoa yako.
Yeah. Kwa mkutano alisimama hivi pale nyuma. Anasema nini? Anasema asaidike, marriage ni mbaya. And you see that's his area. It was very humbling. I think that's why you got that ministry. Sababu hukuwaibikia shida zako. And you know what he said? He said that.
Alisema hivi.
And the Holy Spirit gave me a word for him.
Na Roho Mtakatifu kaleta neno kwa sababu yake.
And then I told him, go home and wash your wife's feet.
Akamwambia nenda nyumbani na uende uoshe miguu ya mke wako.
You don't tell everybody that. You don't tell everybody that.
Huambie yote jambo kama hilo.
So ndio huyo kwa hapa atawaelezea siku moja what happened. Vile vimenyana na hiyo miguu. It was a physical thing, but dealing with a heart condition.
Ilikuwa ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini kuna shughulikia jambo la moyoni.
So what would you do if you had such a word?
Unaweza kufanyaje kama ungekuwa na aina ile ya mke?
You can't wash somebody's feet with cold water. You have to warm it. They were living in Molo, it's very cold. So you don't
Na huwezi ukaosha mtu miguu na maji baridi, kwa hivyo lazima upee joto, kwa sababu aliishi mahali inaitwa Molo, mahali kuna baridi sana.
You should also have a language for her to accept to come to be washed, because that's another.
Na lazima utumie lugha ya kumshawishi ya kwamba anaweza kukubali aoshe miguu.
Don't think you'll just go to your wife and tell her, Mothe kwenda kuthambia magũrũ.
Huwezi ukaenda kuambia mke ya kwamba siku ya leo kuosha miguu.
Uende na Ukikuyu na Ondorome.
Hiyo ministry itakuwa ime. So you muende kwake muulize alifanya nini na hiyo miguu. Tumepitia mambo. Tumepitia mambo. So ukisikia anasema Ukikuyu, he knows what he's talking about. We have heard that also.
Anajua kile anachokisema, na kwa sababu hata sisi tumesikia hivyo.
We've heard his story.
Kwa sababu umesikia hadithi yake.
Me, I don't have a message for couples.
Mimi sina ujumbe wa wanandoa.
Kila mtu abebe mzigo wake mwenye alipenda kubeba. That's my counseling kwa mtu yetu. My simple counseling for you married people ni wewe beba nini? Si wewe ndio ulibeba.
Kwa wanandoa.
Si wewe ndio ulienda. Si wewe ndio ulisema umeonyeshwa. Si wewe ndio ulisema haulali ukiota ndoto. Sasa unatuletea marriage yako ya nini? Enda usafishe kitu yako. Eh? Si ulijaribu kufanyiwa counseling ukakataa. Ukasema ni Mungu amesema. Sasa tena amesema nini tena? Kama Mungu atasema tena uende umwambie, usiletee Meshack kwa sababu Meshack hatakusaidia. Mimi na wangu. Na wewe uko na wa? So kila mtu abebe nini? Hata wewe naona uko hapo. Bebe hiyo. Yes. Kiko mzito uende kwa mwenye anapeana nguvu from straight. Tuache kusumbua watu na kusumbua watoto na kusumbua counselors, kusumbua mapastors hawalali kwa sababu ya ma cases. Siku hizi kwanza ma cases zimeongezeka. Badala ya kupunguza shida, shida already ziko. Sasa unakuja nyumbani unanunia mtu, unanuna nini? Na shida ziko. Ni nyumba gani haina shida? Kila nyumba iko na shida. Hata ukipelekea neighbors yako na yake. Sasa unaamsha pastor saa 6 ya usiku kufanya nini? Pastor nigokirwo angane.
Pastor, kumekujwa.
Enda imono ayana bea. Okay.
Kuna pepo anakaa kama panya.
Toka tumiurage.
Kuja uiwe.
Hiyo ni mambo ya kuitia pastor. Bea itiucarie nyo itiucarie thimbo. Murwe na mbia nginya rucini nginya rĩrĩa.
Enda utafute fimbo mpigane mpaka asubuhi. Na kupigana panya mpaka asubuhi.
Hapana. Yeah, hapana sumbua pastor. Wacha alale, yako na shida zake na za wengine. Ntogutobora, nimorona ntogutobora.
Naona kama kana kwamba tutatomboa.
Eh? Si unasikia wazee wanaamuka na katakata mama anakata watoto wanaenda na yeye anajua wanaenda kuzikwa. Umesikia story hizo? Ziko kwa news. Wanasema every sijui what the percentage ni statistics.
Asilimia fulani ya watu kama hao
Five men commit suicide every day
ya kwamba wanaume watu watano kila siku wanajitoa uhai katika nchi ya Kenya.
in Kenya. Men, they are talking of men because men are supposed to be the heads.
Wanaume ambao wanafaa kuwa vichwa, ambao wanafaa kuwa na nguvu, lakini sio hivyo.
They're supposed to be stronger, but they are not. So I want to end this session with an exhortation
Ningetaka kukamilisha katika kwa neno la kuinua
that we build,
kwamba tumbalo tujenge, turuhusu
we allow our hearts, our spirits
roho zetu na mioyo yetu
to hunger for more of the word.
ya kwamba ione njaa zaidi ya neno la Mungu.
When we talk of the word here, we mean the whole counsel of God.
Na tunaponena kuhusu neno tunasema utimilifu wote wa ushauri unaotoka kwa Mungu, ya kwamba tuwe na njaa na kiu
That we develop a hunger and a thirst for the whole counsel of God.
ya ujumlisho wote wa mashauri yanayotoka kwa Mungu.
The Bible uses metaphors and symbols.
Biblia inatumia mifano na mithali.
When like Jesus is talking about bread and then he says, I am the bread of life. He's using a symbol.
Wakati Yesu anaposema kuhusu mkate na kusema ndiye mkate wa uzima,
He's using now the word bread
anatumia jina hilo mkate
as a symbol of himself, of his life,
kama kivuli cha yeye mwenyewe
that comes to us
ambalo linakuja kwetu kupitia mazungumzo, kupitia pumzi, kupitia upako
through the speaking, through the breath, through the anointing, and the working of the Spirit.
na kazi ya Roho Mtakatifu.
Everything Grows.
Kila kitu kukua.
Everything that is living grows.
Kitu chochote ambacho kiko hai kinakuwa kwa kulishwa.
By feeding. By feeding it or by feeding them.
Kwa kulisha hicho kitu ama kuwalisha.
And I told you in the morning,
Niliwaambia asubuhi,
the devil was a serpent, a snake.
Ibilisi alikuwa yule nyoka.
But he has been eating also and feeding.
Na pia amekuwa akikula na kulishwa.
And everything that he's eating and feeding will grow.
Na kitu chochote ambacho kinajengwa na kinakula kitaendelea kukua.
So the serpent is now a red dragon.
Na kwa hivyo yule nyoka sasa amekuwa joka mkubwa mwekundu.
You get the point?
Unaona kupata hilo?
So the church should be fed well.
Na kwa hivyo kanisa lazima lilishwe vyema.
Should eat well.
Lazima lilishwe vyema.
Should be fed well.
Ulishwe vyema
By the bread of the word.
kwa mkate wa neno.
By the way, bread is what I may call the middle meal, the middle food.
Mkate ndio nasema ndio mkate wa katikati.
Mkate ni chakula cha katikati. When your child is born, they begin to feed on milk.
Wakati mtoto amezaliwa,
Is that okay?
anaanza kulishwa maziwa.
Milk. See the milk. What does the word say about milk?
Neno linasema aje kuhusu maziwa?
Desire the sincere milk of the word.
Tutamani maziwa safi ya neno.
So there is a milk level of the word.
Na kwa hivyo kuna eneo la maziwa.
There is nothing wrong for being a child.
Hakuna kitu makosa kuwa mwana, lakini ni makosa ni wewe kutokomaa na bado unakula.
What is wrong is to never grow and you are eating. And if you are not eating, then you should find out why.
Kama hukuli, lazima utafute mbona hufanyi hivi.
Maybe your source of food has been cut off,
Pengine mahali pako, chanzo cha mahali unapopata pako,
or there is no more possibility of getting the food that you need.
ama hakuna tena uwezekano tena wa kupata chakula unachokihitaji.
And I'll show you that.
Nitakuonyesha hivyo.
I'll show you a person in the Bible who moved away from the bread, from the house of bread,
Nitakuonyesha mtu katika Biblia ambaye alitoka nje ya nyumba ya mkate na akaenda kuishi mbali,
and went to live away. And a famine came. And a famine came.
na kiangazi kikakuja na njaa ikakuja katika ile nchi.
A famine came in the land. When God wants to raise a people
Wakati Mungu anataka kuinua watu
who will overcome in all things,
ambao watashinda katika mambo yote,
he begins to prepare a diet.
anaanza kuandalia lishe.
And the first is the sincere milk of the word for the young,
Na ya kwanza ni hayo maziwa safi ya neno ya mtu ambaye ameokoka.
for the newly born again. Whether you are old, you have gray hair like mine, if you are a new Christian, you need the milk of the word.
Wewe ni mtu ambaye kama wewe ni Mkristo ambaye ameokoka, unahitaji maziwa.
When you grow to the stage of being youthful,
Unapokoma ya kukua kijana,
young man, young woman,
kijana wa kike ama wa kiume, kwa katika kiwango cha kiroho,
spiritually, John gives us those three groups.
Yohana anatupa hizo vitengo vitatu.
I write to you, children.
Anasema ya kwamba ninaandikia nyinyi watoto.
What is the food for the children?
Chakula cha watoto ni kipi?
The sincere milk of the word.
Ni maziwa safi ya neno.
Neno jepesi, sio neno ngumu. Neno, yeah. Sincere milk of, I mean, whatever. I've already said that. Number two, I write to you young men because you are strong.
Jambo la pili, nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu.
So these ones eat bread.
Hawa wanakula mkate.
By the way, children can also eat bread ukichanganya na kuweka maziwa mengi. Ukitafuna alafu mpatie. Wengine wetu nakumbuka ile chakula ya kutu ilikuwa ya kufanya nini? Wazazi wa mama zetu walikuwa wanatafuna viazi alafu wanachukua wanatuwekea. Yeta kwata? Eh? Kamori kana irwa matamuko, mata? Matanuko. Yes. Ndare ile macio. Kabisa, na unafungua mdomo ujali nini itaenda ndani. You do it by faith.
Tuishi kwa imani.
You do it, you do that, you know. Unafungua mdomo by faith. Because you don't know what will be dropped in.
Unafunga kwa sababu hujui nini kitawekwa ndani.
But majorly,
Lakini jambo la muhimu zaidi,
bread is for the maturing.
mkate ni wa wale watu ambao wanakomaa, vijana.
Young men, stage 2.
Sehemu ya pili, kitengo cha pili, nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu, Kwa sababu mnaishi mnakula mkate.
I write to you, young men, because you are strong because of eating bread. I write to you fathers, because you know him from the beginning.
Nawaandikia enyi mababa, kwa sababu mnamjua tangia mwanzo.
The food for fathers is meat.
Chakula cha mababa ni nyama,
And the meat here comes with bones.
na hapa nyama inakuja na mifupa,
It's a picture of a fish. Meat is a picture of fish.
na hii nyama ni picha ya samaki.
Sindio? You need skills to eat fish.
Utahitajika ustadi fulani yule samaki.
Have you eaten a fish? Do you eat the same way you eat a beef or chicken?
Nimesha. No. No.
There is a way of doing it, isn't it?
Yes.
Because if you play around with those bones,
Kwa sababu ukicheza cheza na hiyo mifupa
you can get choked.
inaweza kukuchoma.
You need skills to separate the bones, to separate the flesh from the bones.
Unahitajika ustadi wa kutenganisha kati ya mifupa na nyama.
So those are the three groups.
Hizo ndizo vitengo vitatu.
Fathers can also eat bread.
Mababa pia wanaweza kula mkate,
Sindio? But that's not their main meal.
lakini hiyo sio chakula chao kikuu.
Bread only connects the meat and the milk.
Ama mkate tu unaunganisha kati ya nyama na maziwa.
Yeah, and the bread is given for the middle-aged.
Mkate unapeanwa kwa wao watu wa katikati,
And it can be given to all.
na inaweza kupeanwa kwa wote.
Bread can be given to all these three.
Inaweza kupewa kwa watu hao wote watatu,
But it's mainly used in the context of to you young men.
lakini inatumika sana katika wakati naposema ya kwamba naandikia enyi vijana.
When people grow up,
Wakati watu wanapokoma
they don't take milk anymore like children.
hawaendelei kunywa maziwa kama watoto.
I'm not saying they don't take milk. There is milk, but they don't do it like the way children used to do it when they were children.
Sisemi ya kwamba hakunywi maziwa, lakini hafanyi kama vile watoto wanavyokunywa.
The same with the youths and the same with the
Sawia na hilo, na ni sawia hivyo katika vijana na hata mababa.
so the fathers are the already mature ones among us.
Mababa ni watu ambao wamekomaa miongoni mwetu,
And through years, their hearts have been prepared in the fathering grace.
na katika miaka ambayo imepita mioyo imekuwa ikiandaliwa kuhusu neema ya ubaba,
Fathers have met with hardships and difficulties to form them.
na mababa wamekutana na changamoto na shida kubwa ili waumbike.
They are a men of wisdom.
Ni watu ambao wa hekima,
The gray hair on the head is a symbol of wisdom.
na mvi yao ni ishara ya hekima.
To be aged, old wine, aged wine
Kwa ama mtu amezeeka ama divai iliyo ambayo ni nzee, ni ya wale watu ambao ni wamekomaa,
is for the old. They are able to release the wisdom of God from circumstances like Job.
wanaweza kuachilia hekima katika hali kama zile zilikuwa na Ayubu.
They are able to stand at the gate or sit at the gate and answer hard questions.
Wanaweza kukiketi malangoni na wajibu maswali magumu.
Fathers are elders.
Mababa ni viongozi, na hao viongozi ni mababa.
Elders are fathers. They need to discern when a child has outgrown certain levels to bring them to a new level.
Na watahitajika kujua wakati mtoto amekomaa na kupitisha umri wake.
They train the children to test the right food, spiritual food.
Na wanafundisha hao watoto kukula chakula chepesi cha kiroho,
Because children can eat anything.
kwa sababu watoto wanaweza kula chochote.
But fathers train the children
Nao wababa wanafundisha hao watoto
to discern food that is not tainted, that's not poisoned.
ili waweze kukula chakula ambacho sio sumu.
They used to teach young men how to hunt
Walikuwa wanafundisha vijana jinsi ya kuwinda na jinsi ya kumuua simba kwa sababu ya matukio yao ya maisha yao,
and to kill an animal because of their experience, because of their wisdom,
kwa sababu ya hekima yao,
because of what they have gone through.
na kwa sababu ya kile ambacho wamekipitia.
If we encourage, when God wants to bring a change in his people, in the church,
Wakati Mungu anapotaka kuleta mabadiliko katika maisha ya watu wake,
one of the things he uses is famine. It's called famine.
kitu kimoja anachokitumia kinaitwa ni kuona njaa.
He creates a famine in the land.
Analeta njaa, watu waone njaa katika ile nchi.
God, you cannot flatter God with noise and good songs and good prayers.
Na huwezi ukamhandaa Mungu kwa sababu ya kutoa sauti, kupasa sauti, maombi ama kusifu na kuabudu.
Yeah. You have used the right word. Kuhada. Mungu wetu hahadai, haidaiwi. You cannot do it with a dance.
Huwezi ukahusiana na Mungu namna ile.
Tuinere Ngai, tuinere Ngai, na gũtũikĩria kanyamũ. You can't.
Tumwimbie Mungu ataturushia kitu.
You can't transact businesses on the pulpit.
Na hauwezi ukafanya biashara katika madhabahu.
He is the one who chooses to bless one and to ignore another.
Yeye ndiye anayechagua ambariki mwingine asibariki mwingine.
He's the one who chooses
Yeye ndiye anayechagua
to see Anna
kumuona Ana, Hana na Penina,
and Penina and answer the prayer of one of them.
na anajibu ombi la mmoja wao.
Penina did not need prayer.
Penina hakuhitaji maombi, alikuwa na kanisa kubwa.
She had a mega church. Anna did not have a son.
Naye Hana hakuwa na mwana, alikuwa na mume tu.
She only had a husband. When they prayed,
Wakati walipoomba,
Anna or Hannah got one boy
Hana alipata kijana mmoja mwanaume ambaye anaitwa Samueli, ambaye alifanyika nabii
called Samuel, who became a prophet, and he ruled the whole of Israel.
na akatawala Israeli yote.
His son was called Samuel.
Na huyu mwana aliitwa Samueli.
Penina had how many? 8? 7.
Na Samuel na Penina alikuwa na vijana 7
7 children. We don't know their names, or you know. Do you know the names?
ambao hata hujui majina yao, ama unajua?
Do you know the names of Penina Ministries International?
Je, unajua hiyo huduma ya Penina ya kimataifa?
Do you know the names of the children?
Je, unajua watoto, majina ya watoto wake?
Why?
Kwa sababu gani?
She didn't need God. She didn't pray for them.
Hakumhitaji Mungu na hakuomba wapate,
She didn't train them up, train a child in the way he should go.
na hakuwafundisha jinsi ya kuendelea kukua,
She was just busy raising them up
lakini alikuwa na jitihada tu kuwalea tu, ajilelee mwenyewe na kwa sababu ya jina lake.
for herself, for her name. The father of faith, Abraham,
Baba wetu wa imani Abrahamu
prayed and expected a child for many years.
aliomba na kugoja mtoto kwa miaka mingi.
How many children was he given?
Alipewa watoto wangapi? Mtoto mmoja.
The other one that they brought along the way caused trouble, but he only got one son.
Hata kama kuna mwingine alikuja hapa katikati, lakini Mungu alimpa mtoto mmoja.
He is the father of the faithful. He is the father of those who have faith. Up to today, the Bible still says in the New Testament, Abraham is our father in the
Yeye ni baba wa imani, na hata katika Agano Jipya mpaka siku ya leo Biblia inasema ya kwamba yeye ni baba wa imani yetu, na Mungu alipendezwa naye kwa sababu ya moyo wake.
father of faith. God was pleased with him because of his heart. He accepted, he obeyed, he believed, he risked his life.
Yeye alitii, aliamini, yakalihatarisha maisha yake.
He knew his age was gone, but he still trusted God would do something.
Alijua ya kwamba muda wa miaka yake imesonga, lakini alimtumaini Mungu.
So why did he pick a large family?
Na mbona ahitajika kuchukua na jamii kubwa?
God gives you a large church, okay. It's okay.
Iko sawa?
God gives you many people, it's okay.
Mungu akupe watu wengi ni sawa, lakini jua hili,
But know this, it shall be required of you of them.
kile kinachohitajika kwa sababu yao, kutoka kwako kwa sababu yao.
If you don't raise enough leaders to take care of those people,
Je, unaweza kuwalea viongozi wa kutosha kushughulikia hao watu?
you need to. If you don't,
Utahitajika kufanya hivyo, kwa sababu kama hutafanya hivyo
you will give an account for every soul.
utatoa hukumu ya kila ya hadithi yako.
So what I'm saying,
Kile ninachosema,
that place of rest, even though Mohomoki, hataki hiyo jina Mohomoki is a good name. It's rest.
mahali ambapo pa kupumzika,
You come to a place of rest.
kama utafikia mahali pa kupumzika,
Rest is not laziness.
na kule kupumzika haimaanishi ya kwamba wewe ni mzembe,
Rest is a posture of trust.
lakini kulile pumziko ni mahali pa kumtumaini.
Sindio? I trust him. He who began a good work in me and you, he will also,
Ni mahali pa kumtumaini yule aliyeanzisha kazi njema ndani yangu, unamtumaini ya kwamba yeye ndiye atakayeikamilisha, atakuja kuikamilisha.
he'll bring it to the finish. Amos 8:11.
Amosi 8:11.
One of the judgment that God sends to his people in mercy
Mojawapo ya hukumu Mungu ambaye aliipa watu wake ni huruma.
is this.
Ni hii.
Behold, the days are coming, says the Lord God, that I will send a what? I will send a what? A famine on the land, not a famine of bread.
Now he's using that symbolically. Not a famine of physical bread. You may have physical bread, but you don't have the spiritual.
Lakini hasemi njaa ya vitu vya kawaida, unaweza kuwa na njaa lakini sio ya kiroho.
Nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord.
Wala kiu kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
So this scripture is saying hearing the word of the Lord is more important than just having your daily need met.
Na neno hili nasema ya kwamba kuendelea kusikiza neno la Mungu ni muhimu zaidi kuliko kupata makutano yako ya kawaida kukutana nayo.
Physical. Receiving the now word
Kupokea neno la sasa ni jambo la muhimu zaidi
is more important than just having all your physical needs met. That's what he said.
kuliko kuwa na ile hali mahitaji yako yote yanakutana nayo.
And we have a church right now that's craving for things.
Kama uko na kanisa sasa ambao linatamani vitu,
They are greedy, they are lusting for everything for their physical survival.
ya kwamba wanatamani, wanataka vitu vya kawaida.
In fact, most of the churches, if you don't tell people, God will bless you now, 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 just wait, the anointing is here. They won't come to your church. You have to manipulate people to follow.
Na kama kanisa la sasa linataka kuambia ya kwamba baraka zako zitakuja sasa hivi, na kama hutawaambia hivyo hawatakuja.
It's a picture. It's a sad thing.
Ni jambo ambalo lina huzuni sana.
It's a sad thing. We are transacting with God as if we are doing business.
Ni kama tunafanya hayo mabadilishano, tunafanya biashara na Mungu.
Verse 12 and 13.
Mstari wa 12 na 13.
And they shall wander from sea to sea and from north to east.
Nao watatangatanga,
They shall run to and fro, seeking the word of the Lord, but they shall not find it. That's not, he's not talking about having a Bible. You can have a Bible, but you don't have the word of the Lord.
unaweza kuwa na Biblia lakini hauna neno la Mungu.
Senor, see, priest, the priest in the temple had the scroll, had the book, it was put there.
Makuhani walikuwa na hicho kitabu kilikuwa kimewekwa mbele zao, lakini hawakuweza kutafsiri, hawakuweza kugundua
But they couldn't interpret it. They couldn't discern the coming of Jesus. They rejected him, and it was written in the book.
kuja kwa Kristo, na wakamkataa, hata kama ilikuwa imeandikwa katika maandiko, kwa sababu ilikuwa imeandikwa katika kitabu ya kwamba Yesu angekuja katika kitabu cha Isaia 53.
Was it written in the book that Jesus would come? In Isaiah 53? How did the priest miss it?
Lakini mbona hao makuhani wakakosa hilo?
And God only spoke to two people.
Mungu alinena kwa watu wawili, Hana mwingine
Another Hannah and this guy, what was his name? Simeon.
na mwingine alikuwa anaitwa Simeoni.
They came to the temple where the priests were doing ministry.
Wakakuja hekaluni, mahali ambapo makuhani walikuwa wanafanya huduma zao.
The priests are busy killing animals
Makuhani walikuwa na shughuli nyingi wakiua wanyama na wakifanya hizo dhabihu,
and doing the rituals. The Son of God has been brought into the temple.
ya kwamba mwana mtoto atakapoletwa katika hekalu,
And God allows two people to know what is going on.
Mungu aliruhusu watu wawili kujua nini kinachoendelea.
And this woman who has been interceding for years
Na huyu mtu alikuwa akifanya uombezi kwa miaka,
comes and prophesies over Jesus.
anakuja anatoa unabii juu ya Yesu.
Simeon comes and sees this son.
Simeoni anakuja naona huyu mwana,
And he knows he's the one that people shall speak against.
wanajua ya kwamba ni mtu ambaye watu watanena kinyume naye, ni kiongozi,
He's an elder. God could not allow the priest to touch his son.
ya kwamba Mungu hataruhusu makuhani wakuguze na mwana wake.
He can't trust their hands.
Hawezi akaamini mikono yao, na hawezi akaamini huduma zao.
He can't trust their ministry. Does God trust your ministry?
Je, Mungu anaamini huduma yako?
Can he use it to bring whatever he wants to bring into the earth?
Anaweza kutumia kuleta kile anachokitaka kiletwe katika dunia.
And they shall wonder.
Nashangaa.
So God sends a hunger.
Na kwa hivyo Mungu anatuma njaa.
When it gets this far,
Inafika mpaka kiwango hiki, na mpaka Mungu anatuma hili.
God sends his. So for the other few minutes I have,
Kwa sababu ya dakika chache nilizo nazo,
let's look at Ruth.
tuangalie katika kitabu cha Ruth.
You know about Ruth. We can even explain it without reading a lot. But chapter 1, verse 1. Ruth is this. Ruth is the book. The book is written, I mean the book of Ruth, but it is the story is about actually Naomi and Ruth.
Ni kitabu hicho, kitabu kinaitwa Ruth na kinazungumza kuhusu Ruth na Naomi.
So what happens?
Nini kilichofanyika
When people begin to wander, because that's what we read, people will go here and they are looking for what? Because of a famine, looking for bread.
wakati watu wanapoanza kutangatanga, kwa sababu watatoka mahali pamoja kutafuta mkate kwa sababu ya njaa?
Now, it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land, and a certain man of Bethlehem, Bethlehem means house of bread.
Jina Bethlehem ni nyumba ya mkate.
Judah went to dwell in the country of Moab. He and his wife and his two sons.
Akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe wanawe.
So how many men are there?
Ni watu wangapi walio hapo?
How many men are there?
Ni watu wangapi walipo hapo?
How many women? How many women? One, eh? Huyu mwingine alikuja baadaye. Okay. Mnaona mnafuata. You're good people. Let's go back again. Here verse 1. There was a famine in a certain man of Bethlehem, house of bread.
Mtu fulani kutoka Bethlehemu ambayo inamaanisha nyumba ya nyumba.
Right? There was a famine in the house of bread.
Kulikuwa na kiangazi katika nyumba ya mkate.
So God sends a famine in his people.
Na kwa hivyo Mungu akatuma njaa katikati ya watu wake.
But those who seek him and stay and wait for the bread, it comes.
Wale ambao wanamtafuta na wakakaa na wagoje, wagoje mkate unakuja.
The bread will come.
Mkate utakuja.
Judah, Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab. The
Kaenda akaishi katika nyumba ya Moabi.
Moabites are the children of Lot, isn't it? Lot. The children of Lot, who came out of incest.
Wa Moabu ni watoto wa Ruth ambao walitoka katika,
And Moab means who needs a father?
na jina Moabu linamaanisha ni baba.
He's useless if he cannot give us seed.
Hana maana yoyote, hawezi akatupa mbegu.
It also means ni jina la madharau. Moab means a father for what?
Baba kwa sababu gani?
So that's where Elimelech is Elimelech and the wife chose to go. They left Bethlehem to go to Moab.
Hapo ndipo Elimeleki na mkewe walienda wakatoka Bethlehem.
A father for what?
Baba kwa sababu gani?
A very strong word of madharau. Kuonyesha madharau.
Jina kubwa la kimadharau.
1:6.
1 mstari wa 6.
1:6, verse 6. Then she arose with her daughters-in-law that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab that the Lord had visited where? His people by giving them what? So the house of bread, kama ilikuwa imeisha, imeru.
Nyumba ambayo ni mkate ilikuwa imetoka imerudi.
So wanarudi wakiwa wangapi? Huh? Where are the men?
Wanaume wako wapi?
They all died.
Wote walikufa.
You miss bread,
Unakosa mkate,
the possibilities of death.
kuna uwezekano wa kifo.
You miss bread at the risk of dying.
Ukikosa mkate, kuna hatari ya kufa.
And here bread, we are referring bread to the whole counsel of God.
Na hapa tunaponena kuhusu mkate tunasoma mashauri yote, mashauri ya Mungu.
And not only the whole counsel,
Na sio tu mashauri yote ya Mungu,
but the now word, the present truth, the wisdom of God, the knowledge of God.
lakini neno la sasa, hekima ya Mungu, ufahamu wa Mungu.
Recently we bought a small plot in Nakuru,
Hivi karibuni tulinunua kipande kidogo cha shamba
about 5 million. About 5 million shillings. About 5 million shillings.
takriban milioni 5.
Then our next neighbor
Huyo jirani mwingine
bought the land that was there
akanunua kipande kiko kingine kilichokuwa pale
and he put up a bakery.
na akaweka bakery mahali pale.
So our church to be that time is neighboring a bakery. I don't even know how we shall breathe because ile moshi inatoka kwa bakery ni maybe.
Kanisa likijengwa pale sijui vile kitakuwa.
But it's a constant reminder
Lakini ukumbusho
that we are also called
ya kwamba pia tumeitwa sisi ni nyumba ya mkate.
to be a house of bread. Do you have a word for somebody?
Kama kuna neno kwa sababu ya mtu, kuna neno kwa sababu ya mtoto wako,
Do you have a word for your child? Do you have a word for your husband, your wife?
kuna neno kwa sababu ya mke wako au mume wako.
I often ask parents to pray for their children and prophesy over. You should be the first person to prophesy over your children before preachers do it for you.
Wewe ndio unafaa kuwa wa kwanza kutolea unabii watoto wako hata kabla ya mhubiri kufanya hivyo.
Si ndio? Who told you God does not hear your prayers?
Nani alikwambia Mungu asikii maombi yako?
And you need an intervention.
Na unahitajika mtu mwingine wa kusaidia.
Hapana, hapana, hapana. We should be the first one to bless our children.
Sisi ndio tunafaa kuwa wa kwanza kubariki watoto wetu.
Even us, when we call it dedication of children, actually, we don't really dedicate children. We ask parents to come and dedicate their children to God. It's their children.
Hata wakati tunapoambia wazazi wakuja watoe watoto wao wakfu, tunaambia wao wawalete ufanye hivyo.
It's not mine. I don't dedicate children for people.
Mimi huwa siwatoi wakfu watoto wa wengine.
You do it.
Wewe mwenyewe ufanye hivyo.
We receive the child on behalf of the Lord.
Tunachukua huyo mtoto kwa niaba ya Mungu.
And we return the child to you.
Kisha tunakurejeshea huyo mtoto.
And I have seen parents when they are praying for their children.
Na nimeona watoto wa wazazi wakati wanapoombea watoto wao.
Hey, some of them is so painful, they literally weep. Machozi inatoka.
Au wengine ina uchungu sana, hata wengine wanalia.
Lakini ya kuombewa na pastor, unajificha kwa maombi ya pastor. Sasa wewe you are not responsible.
Haujukumiki pale.
Umepeana shida kwa pastor. Hata huyu mtoto ni shetani. Kama mtoto wako ni shetani mdogo, wewe ndio shetani kubwa. Nani mdogo, nani mkubwa? Kwa sababu mtoto ni shetani, basi mtu mkubwa ndiye shetani mnono. I have 10 minutes to close this.
Kuna dakika 10.
Luke 15:14.
Luka 15 mstari wa 14.
Twende kwa New Testament. Watu wanasema hii ni Old Testament.
Tuangalie kitabu cha Agano Jipya.
Luke 15:14.
Luka 15 mstari wa 14.
So how does God bring the prodigal son back home?
Ni vipi ambavyo mwana mpotevu Mungu alimrudisha nyumbani?
What do you use?
Unatumia nini?
Eh? How do you bring a son home? Who are disappointed?
Unamrejesha aje mtoto nyumbani?
Why are we promising people prosperity when they are living in rebellion?
Mbona unaahidi watu kunawiri?
Why are you giving people, why are you promising rebels prosperity? Yeah? Unaambia watu wenye unajua hizi vitu wanataka waajili. That's what James says. You pray and you don't get because you want to get so that you may feed your what? Your own tamas.
Yakobo anasema ya kwamba mnaomba lakini hampewi kwa sababu mnataka kujilisha.
And many, many churches are doing that.
Na makanisa mengi yanafanya hivyo.
Preachers, we bless everybody.
Tunabariki kila mtu.
We bless even demons in people.
Tunabariki hata mapepo.
So what does it say? Let's read this together. 1, 2, sons. But when he had spent all, there arose a severe famine in that land, and he began to be in want. When somebody is in want, you don't tell them, pokea. You take them to the wilderness. You take them to the famine.
Unapeleka jangwani mahali pa njaa.
Sisi watu wenye tunadili na watu wenye kwa shida tunawaambia nini? Oh, Mungu ako na wewe. Mungu anakupenda. Utasaidika tu. God made it not just a famine. He made it severe.
Mungu hakuifanya tu kujaa, lakini ikawa njaa kubwa.
Yes, so hiyo kubwa wahubiri hawezi toa hiyo. Wahubiri wanaweza toa hii kidogo kidogo, famine kidogo kidogo. So Mungu ameifanya hiyo kubwa ndio mahubiri wasiwezane na hiyo. Wasiharibu kazi yake. Anataka mtoto arudi kwa nani? Kwa baba yake, sio kanisa yako. Kwa baba. Arudi kwa kanisa yako. Fikiria hiyo kwanza, nikunywe tu maji. Biblia inasema alirudi kwa church ya mtu. Alirudi baada alipotelea arudi wapi? Alipewa kazi. Kijana huyo alipewa kazi. Alipewa kazi na nani? Na mwenye ngurume. Unajua nguruwe? Unajua alipewa kazi? Alipewa kazi ya nani na nani? Baba ya nguruwe. Alipopata kazi kwa baba, hata manguruwe pia ni mababa. So alipoenda kwa baba ya nguruwe, alipewa chakula gani? Basi utapona kweli kukula chakula ya nguruwe.
Utaponea wapi ukikula chakula cha nguruwe? Lazima diet ibadilike. Na itabadilishwa ukirudi wapi? Mahali wa baba mahali ulitoka. Huyo ndio ako na mkate. So kwa hii statement kuna mababa wawili. Baba moja wa wana na baba moja wa nguruwe. They are all fathers.
Wote ni mababa.
And the meals are different.
Na chakula ni tofauti.
We are looking for the bread of life.
Tunatafuta mkate wa uzima.
Na nani amebeba huo mkate? Mababa ndio wanalisha famili zao. So abebe huo mkate huo. So mwana mpotevu aliporudi, baba yake alikuwa mbali anamuona, ndio yule kijana yangu. Ndio yule kijana. So how long do you want to eat at the pig's table? There are two tables, the pig's table and the father's table.
Kuna meza mbili, meza ya nguruwe na meza ya baba.
There are enough pig tables.
Kuna meza za kutosha za nguruwe.
It is cheap because you take leftovers for pigs.
Hiyo haina gharama ya juu kwa sababu utahitajika kula masalio ya nguruwe.
And you have to give a heavy offering
Utahitajika kutoa sadaka kubwa
after eating from the pig's table.
baada ya kula kutoka katika juu ya meza ya nguruwe.
When you come to the Father, he's already dressing you up.
Wakati unapokuja kwa baba, tayari anakuvika
A wash up,
na anakuosha na pete
a ring, dignity, on respect.
na heshima na kuheshimika,
You begin to feel you are important in God.
na unaanza kujihisi wewe ni wa muhimu.
Yeah, I know of people who work with people. Msipofanya kazi vizuri siku hiyo mtatukanwa. You have to pray for God to heal your heart.
Utahitajika uombe Mungu aponye moyo wako.
So nitafikisha hapo. From whose table are you eating from?
Unakula kutoka kwa meza ya nani?
The Father, the table of pigs,
Unatoka kutoka kwa meza ya baba ama kutoka unakula kutoka kwa meza ya nguruwe ama meza ya baba.
or the table of the Father? And Paul says we keep warning everyone.
Anasema ya kwamba Paulo anasema tuhakikishe tutakaa tukiwa tahadhari.
Keep exhorting you.
Tunaenda tukiwainua.
Why?
Kwa sababu gani?
Because you cannot eat from any table.
Kwa sababu hufai kula kwa meza yoyote ile.
Don't think every preacher is just a preacher because they have machines, they have all kind of things.
Na usiwaze ya kwamba kila mhubiri ni mhubiri kwa sababu kuna vipasa sauti na vyombo vya injili.
As long as there are genuine prophets, there will be false prophets.
Kama kuna manabii wa kweli, kuna manabii wa uongo.
Any of the fivefold ministry can be imitated.
Moja katika vile vipawa vitano anaweza kuigwa na mtu mwingine.
You only have the fake because there is a real.
Unaweza kuwa na gushi kwa sababu kuna kile ni halisi.
And may God help us to discern
Na Mungu atusaidie iweze kufahamu hivyo.
those who are sent of the Lord.
Wale ambao wametumwa kutoka mbinguni.
They may not be perfect,
Unaweza kuwa hawajakamilika,
but they desire
lakini kuna tamani
to honor the Lord in their lives.
kumheshimu Mungu katika maisha yao.
Those are the people we are raising.
Wale
Those are the people we are raising.
hao ndio watu ambao tunawalea.
Those are the people we are building relationships.
Hao ndio watu tunajenga mahusiano nao, na ina gharama.
Very costly. We are not interested in with celebrities. I'm not a celebrity preacher.
Na kwa hivyo mimi sifurahii sana kuwa mtu mtajika mashuhuri.
And I love God's people.
Na ninapenda watu wa Mungu.
I'm not rude.
Na kwamba
I respect God's people.
na waheshimu watu wa Mungu.
From the children to grown-ups.
Kwa wale kutoka kwa watoto mpaka wale watu ambao
Not because of what they have, not because of what they give, but who they are in Christ.
so kwa sababu ya kile walicho nacho, kile wanachokitoa, lakini kwa sababu jinsi walivyo ama kile wanachofanyika ndani ya Kristo.
And what they are becoming in Christ. We are not slave drivers.
Sisi sio watu wa kuongoza mateka.
The Church of Christ has dignity.
Kanisa la Kristo liko na heshima.
I've met so many wounded people. They are saying they were used in the church where they were.
Nimekutana na watu ambao wamepata majeraha wakasema walitumika sana makanisa.
In fact, I met one guy from Nairobi. He told me, I'll never serve in the church again.
Wakati mmoja nilikutana na mtu mmoja kule Nairobi aliniambia sitawahi hudumu tena kanisani.
You can see the pain, the offense.
Unaweza kuona uchungu.
Another sister in Nakuru came to me and said,
Dada mwingine kule Nakuru akakuja akaniambia
I have been offended so badly
nimeweza kukwazwa sana na mtume.
by an apostle. When I say apostle in brackets, because anybody can call themselves what they want.
Mtu yeyote anaweza kujiita mtume,
But that's out of order.
lakini hiyo haiko katika mpangilio ulio sawa.
And she told me, because you are an, she said, I don't call myself an apostle.
Akaniambia
I don't entitle my, but he said, because you are an apostle.
mimi sijiiti mtume, lakini akaniambia kwa sababu najua wewe ni mtume, na yule ambaye aliyenikwaza ni mtume,
And the one who has offended me is an apostle. And I can't get him. I can't get the other apostle.
na siwezi nikamfikia
He's a high flyer.
kwa sababu siwezi kumpata, kwa sababu ni mtu ambaye kuna cheo cha juu.
I've come to you because you are an apostle.
Nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mtume,
To report an apostle to you
nishtaki yule mtume kwako,
of how they have offended me.
jinsi ambavyo amenikosea,
How he used me and threw me out of the church.
jinsi alivyonitumia na kunitupa nje ya kanisa.
So I heard all the stuff, all the dirty things.
Na kwa hivyo nikasikia ule uchafu wote.
And you know what I told her?
Unajua nilimwambia nini?
On behalf of that apostle,
Kwa niaba ya huyo mtume,
I forgive us.
tusamehe.
Forgive us. I took over the sins of the apostle
Nilichukua dhambi zote za yule mtume
and repented on behalf
na nikaungama kwa niaba yake
so that this sister could be healed.
ili huyu dada apone.
You know, this Nakuru, I thought after doing all that, she will come to our church. She didn't.
Niliwafanya hivyo nikiwaza atakuja kanisa, lakini hakuja.
Well, I'm happy.
Anafanya vyema na furaha, na hata kuhitajika kuja kwetu.
She doesn't have to come to our church. But in the flesh, that was what I was thinking.
Katika hali ya kimwili hivyo ndivyo nilikuwa na watu.
Baada ya kufanya hiyo huduma yote, si atakuja, si atakuja. Preachers want people. We want people in the flesh. I didn't tell you, if God does not bring you people, we have nothing.
Mungu hakuletea watu ambao hawana chochote.
If God doesn't bring you people, we have nothing.
Kama Mungu hatakuletea watu,
Go and ask Hannah
enda umuulize Hana na Penina,
and Peninnah. They'll tell you.
watakwambia.
So let's pray. Father, we're so grateful. We don't want our thing. We don't want to do our thing. It's very clear. You have spoken so clearly that you are in charge. You are the head of the church. Even with all the mess that we have seen, you are there. You are alert. You are reshaping. You are remodeling. You are charging. You are calling. You are judging in mercy. Even the famine that's there in the church now, it's you who have sent it, so that those who only hunger and thirst for you will come and take that bread of life, so that we may live by the living bread by which we live by, the word, the breath, the spirit, the word, the sound, the light that you will, Lord, you will continue feeding us that comes from you. That's what we want, Lord. More light and your sound. We want to hear your sound again, your voice. Your sound that becomes a voice, and a voice that becomes your instructions. We want a light that illuminates, that brings illumination. We want the light and the currency that comes with the light. High voltage currency that we flow from your light. For in your light we see light, and blindness is destroyed, is removed by the power of the Holy Spirit. Every scale in the eyes, like Paul, when scales fell off his eyes, it is happening to us again, oh Lord. The scales of misunderstanding, religion, confusion.
Greed and lying and confusion. Lord, save us from all these things for your name's sake. I bless this your people. May the word of Christ, may the wisdom that surpasses all understanding cover you and go with you and protect you. The covering is in that word that you have received. May that word become your strength, even when you are making decisions, hard decisions, even when you have to change some things for the sake of continuity, even if you have to lose some positions for the sake of continuity. May the Lord be with you as you are with him. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
Let's appreciate again a very powerful word. Praise the Lord. Kuna mambo kadhaa ambayo umeshikashika.